Arusha sasa hivi tunapokea mikutano mingi ya kitaifa na ya kimataifa, na mikutano hii kimsingi inaleta faida kubwa sana katika mkoa wetu na hususani wananchi ambao wanajituma, wanatafuta kipato kwa njia mbalimbali, vipato halali, kwa sababu wengi wanaokuja wanapata huduma mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Arusha na maeneo ya jirani. Wengi wakija wanapata huduma mbalimbali na watu wanauza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo Arusha sasa hivi wananchi wanafurahia hii mikutano mingi inayoletwa ya kitaifa na ya kimataifa, kwa sababu wanafanya biashara vizuri, wanapata kipato na hali ya utulivu imeimarika sana, kwa sababu kwenye kipato kama hivi, kwenye shughuli halali inayofanyika inaleta utulivu na kuimarika kwa usalama wetu ndani ya mkoa. Mikutano hii inachangia pia watu wanapokuja hapa wanaenda kufanya utalii. Kwa wengi wanaojihusisha na shughuli za kiutalii wanapata wateja kwa wingi. Wakifanya mikutano, wakimaliza mikutano wanatenga siku moja au mbili, wengi wao wanaenda kutembelea vivutio vyetu mbalimbali vilivyopo ndani ya mkoa wetu na mikoa ya jirani kama Kilimanjaro, kwenye mlima wetu wa Kilimanjaro, Manyara kule kuna Tarangire, lakini Ngorongoro na Serengeti. Kwa hiyo kwetu sisi ni baraka, tunaona kwamba Arusha imebarikiwa sana kwa sababu hiyo ya msingi ya kwamba wananchi wake wamepata utulivu na amani kubwa sana, kwa sababu wanapata kipato kupitia mikutano, kupitia utalii mbalimbali na vitu vingine vinavyofanana. Kwa hiyo sisi tunaendelea kujipanga kuimarisha utalii, lakini kuimarisha huduma mbalimbali, kwa sababu tunataka wageni wetu wanapokuja hapa wakiwa na hitaji lolote la huduma yoyote waweze kupata. Kama ndio hospitali tunaimarisha sana, na serikali imeleta fedha nyingi sana. Mount Meru imebadilika, ni hospitali nzuri sana, wanapata huduma pale. Seliani ile pia inaimarika sana, na kuna makubaliano yameingia na JKCI pale kwa ajili ya kuimarisha utalii wa kimatibabu. Hata magonjwa mengine ya moyo, badala ya kwenda Muhimbili na maeneo mengine, tunakwenda hatua sasa, hiyo huduma itapatikana hapa hapa. Kwa hiyo wananchi wa Arusha wananufaika sana na wanaifurahia serikali yao kwa hali ya juu. Tumeshuhudia juzi Mheshimiwa Rais alivyopokelewa kwa ukubwa sana na watu ambao wanajihusisha na utalii hapa, na jana walikusanyika hapa kwa ajili ya kuendelea kunufaika, kufurahia uwepo wake wa Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa Arusha. Kwa hiyo sisi Arusha tuna amani sana. Tuna amani sana. Arusha tumetulia, huko shwari, na tutaendelea kuimarisha utulivu na kuwa karibu na wananchi wetu, kuwapatia huduma zote za msingi na wao wanatupa ushirikiano. Nashukuru sana.